Basi tutafungua mkutano wetu kwa maombi. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tunakubariki, tunakutukuza, tunasema asante kwa sababu wewe ni Bwana. Umetulinda, umetuchunga, umetupatia tena nafasi nzuri asubuhi ya leo kuwa Jumamosi kuwa mbele uwepo wako. Wengi walitamani hawakupata kibali, lakini sisi kwa rehema na huruma yako Bwana umetuonekania. Ndiyo maana Baba tunakuja kukubariki tukisema, Bwana upewe sifa na uinuliwe kwa yote umetenda. Roho Mtakatifu, mwalimu bora kupita walimu wote, tunakualika sema nasi kupitia jina lako Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Basi tunashukuru tena Mwenyezi Mungu kuja katika kipindi yetu ya Mkate wa Uzima Jumamosi hii, na tunaendelea na somo yetu faida ya kuwa rafiki wa Yesu. Nilisema katika maneno ya Mungu kuna wanafunzi wa Yesu, kuna Wakristo, kuna watumishi wa Mungu, lakini wenyewe wameenda faa kupita wote, wamekuwa marafiki wa Yesu. Na tuliweza kuona ndani ya Biblia ni familia ya Lazaro, Martha na Mariamu. Yesu akawatangaza marafiki yake, na tukaona wanafunzi pia wa Yesu, Yesu mwenyewe akawatangaza kuwa marafiki zake. Lakini tukasema sasa, sifa ya rafiki kwa mtu kuwa rafiki na mtu kuwa rafiki wa Yesu kunahitaji nini? Basi turudilie tena maandiko yetu na tuweze kuisoma. Yohana 11 mstari wake wa kwanza hadi wa tatu. Yohana sura yake ya 11 mstari wake wa kwanza hadi wa tatu. Biblia inasema, basi mtu mmoja alikuwa hajiwezi, Lazaro wa Betania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada zake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana Miriamu, akamfuta miguu yake kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hajiwezi. Basi wale umbu wakamtuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye unayempenda hajiwezi. Tunasema story tumetoka kuongea hapa ni ya mtu ya Martha, Mariamu na Lazaro. Na hawa watu walikuwa watu wa tumbo moja, lakini Yesu akawatangaza kabisa ni marafiki zake. Na kitu ilisababisha Yesu watangaze kuwa marafiki zake, hawa watu walikuwa na sifa tatu. Na kama tunataka kuwa rafiki ya Yesu, mbingu inatarajiwa tuwe na sifa tatu. Nasema Biblia inasema sifa ya kwanza, Lazaro, Martha na Mariamu wote walikuwa naishi Betania. Na nikakwambia Betania ina maana mbili. Maana ya kwanza ina maana mbili. Maana ya kwanza ya Betania, Bet ni nyumba, Tania maskini. Kwa hiyo unapoita Betania unaita nyumba ya maskini. Na Martha na Mariamu na Lazaro walikuwa wanapatikana katika nyumba ya maskini. Na Biblia inasema Agano la Kale iliandikwa kusudi ikuwe mafundisho kwetu. Na tukasema nyumba ya maskini kwetu katika Agano Jipya inataka kumaanisha nini? Ukisoma tu Mathayo 5:3 Yesu anasema heri maskini wa roho, maana ufalme wa Mungu ni wao. Watapata hiyo ufalme. Na unajua unapopata ufalme unapata vitu yote ufalme ya Tanzania. Ukipata ufalme unapata vitu vyote vya ufalme. Ukipata ufalme wa Tanzania unapata vitu yote ufalme wa Tanzania. Ukipata ufalme wa Marekani unapata vitu yote ufalme. Sasa kusudi mtu apate ufalme, sifa ya kubwa ya kusudi mtu apate ufalme, lazima akuwe maskini wa roho. Na tulisema maskini wa mwili ana sifa mbili. The same, maskini wa roho pia ana sifa mbili. Sifa ya kwanza ya maskini wa mwili ni mtu amekosa chakula. Ni mtu asubuhi anaamka ajue vile atapata chakula, atakula kivipi, ajue lunch ataikula vipi, ajue supper ataikula kwa namna gani. Na chakula ya kiroho ni neno la Mungu. Kwa hivyo, kwa lugha nyingine Yesu alikuwa anasema, heri wale wanaotamani kusikiliza neno ya Mungu, ndio ufalme wa Mungu ni wao. Unajua unapoget kingdom, kuna watu wameokoka, wamempokea Yesu kuwa Bwana na Mkombozi kwa maisha yao, lakini hawajapata ufalme wa Mungu. Unaweza kuwa umeokoka haujapata ufalme. Basi unapopata ufalme unapata vitu vyote vya ufalme. Na ufalme wa Mungu una dhahabu, ufalme wa Mungu una pesa, ufalme wa Mungu ina ndoa, ufalme wa Mungu ina wake, ufalme wa Mungu ina waume, ufalme wa Mungu ina watoto, ufalme wa Mungu ina kila kitu. Sasa kuna watu wengi waliokoka hawakupata ufalme kwa sababu hawakuwa na sifa. Wao sio watu wa Betania. Na Betania ni kusema watu wana shauku na tamaa kila wakati na kila dakika kusikiliza neno ya Mungu. Na tunapata nini tunaposikiliza neno ya Mungu kila wakati na kila dakika? Unisikilize vizuri. Tukijaribu kuangalia wale walisikiliza neno ya Mungu na kuifuata katika Agano la Kale na katika Agano Jipya, utakuta matokeo yao ilikuwa matokeo ya baraka. Ukisoma katika Wafalme wa Pili sura yake ya 5, ukianza mlango wake wa 10 hata kuanza mlango wa kwanza kushuka chini, ni story sisi sote tunajua. Kuna mkuu wa jeshi wa Shamu, Syria, alikuwa anaitwa Naamani. Na huyu Naamani alikuwa na ukoma. Na wakati walienda kupiga taifa ya Israeli, wakashika mateka kabinti. Na walipoleta huyo binti mateka, akakuja kwa nyumba ya mfalme, kwa nyumba ya mkuu wa majeshi. Na binti alipogundua boss Naamani ana ukoma. Najua ugonjwa wa ukoma ni unatokea, lakini inakula mwili pole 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 mpaka vidole yote inafanya nini? Inaisha. Na kuna watu wana matatizo kama ukoma, inaanza pole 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 pole, lakini baada ya siku ndio tatizo kunazidi kuongezeka, inaongezeka, inaongezeka, inakuwa kubwa, inakuwa kubwa mpaka inakumaliza. Na binti alipoelezea mama wa nyumba, akasema kama boss angekuwa Israeli na kukutana na nabii wa Mungu, ukoma wake ungepona. Turuke twende mbali. Naamani akaenda Israeli. Makosa alienda kwa mfalme, na kwa mfalme hakuweza kupata jibu, kwa sababu kwa mfalme kulikuwa neno ya mtu, hakukuwa neno ya Mungu. Na nakwambia Betania maana yake nyumba ya maskini, na nyumba ya maskini, nakwambia maskini wa kiroho, sifa yake ya kwanza ni mtu anatamani kusikia neno ya Mungu kila wakati. Lakini Naamani alipoenda kwa mfalme, kwa sababu hakukuwa neno ya Mungu, ukoma wake usingeweza kupona. Na matatizo ya watu wengi nakaa kwa muda mrefu na miaka mingi, kwa sababu muda mwingi wanasikiliza vile dunia inasema, Muda mwingi wanasikiliza vile marafiki wanasema, muda mwingi wanasikiliza vile familia inaongea, muda mwingi wanasikiliza vile dunia inasema. Lakini kama tunataka problem zetu zipate jibu, tungetaka kusikiliza vile neno ya Mungu inasema. Na nabii Elisha aliposikia kwamba mfalme amerarua mavazi, ana kila sababu ya kurarua mavazi, kwa sababu mfalme ana neno ya kibinadamu, lakini hana neno la Mungu ndani yake. Biblia inasema Elisha akasema, mlete huku kwangu, kusudi atapata kuona huku, atajua kwamba katika taifa ya Israeli kuna Mungu. Na Biblia inasema Naamani alipofika kwa Elisha, hata wakuonana na Elisha, isipokuwa kitu Naamani alikutana nayo peke yake, alikutana na neno ya Mungu. Naamani alipokaribia mlango kwa Elisha, Elisha akamtumia Naamani neno la Mungu, akamwambia, Mungu anasema uende kujitupa kwa mto Yordani mara 7 na ukoma wako utapona. Hiyo ni neno ya Mungu. Naamani aliposikia kwamba anakosa kuona mtumishi wa Mungu, Naamani aliposikia anatumiwa maneno peke yake, Naamani alikasirika. Na Naamani akaanza kurudia na hasira, kuona kwamba ame waste time, ametoka nchi ya mbali Syria mpaka katika taifa ya Israeli. Alikuwa anafikiri watamfanyia kitu ya maana, lakini yeye ametumiwa peke yake maneno, isipokuwa kitu huyu mtu hakuwa anajua, kwa sababu alikuwa mpagani. Kwake alijua ni maneno ya Elisha, lakini kiukweli haya maneno aliambia uende kujitupa katika mto Yordani mara 7 na ukoma wako utapona. Haikuwa maneno ya Elisha, lakini ilikuwa neno ya Mungu. Na kama ilikuwa neno ya Mungu, Biblia inasema hivi, Mungu iko nyuma ya neno lake kusudi apate kulitimiza. Unajua, matatizo mingi ya watu kukosa kuamini neno ya Mungu ni kwamba wakati Mungu anasema, watu wanaanza kufanyia mahesabu hiyo neno itatokea tokea vipi, itakuwa kuwa hivi. Lakini ningependa kuambia wewe unasikia neno ya Mungu kila siku, Mungu anaposema si wewe unatumia mahesabu kusudi hiyo kitu itokee. Ni Mungu peke yake ndio iko nyuma ya neno. Akisema atakubariki, anakuwa nyuma ya neno kufanya kila njia na kila mbinu upate kubarikiwa. Akisema atakuinua, anakuwa nyuma ya hiyo neno kufanya kila kitu na kila mbinu hiyo nini neno yake ifanye nini? Itimie. Kwa sababu Mungu anaogopa kama atasema na itakosa kutimia, yeye atakuwa mwongo. Na akiwa mwongo, basi mwongo peke yake jina yake ni Shetani, na Mungu asingetaka aitwe Shetani. Naamani alipoambiwa aende kujitupa, hiyo ndio neno la Mungu. Na Biblia inasema Naamani akakasirika, akaanza kurudia kwao na hasira, akipigia neno la Mungu mahesabu. Na ndio mara mingi watu hawapate matokeo, watu hawaoni kile Mungu anataka kufanya kwa maisha yao kwa kutaka kupigia neno ya Mungu matokeo. Lakini kitu ningependa kukushauri, kama Mungu anasema, yako tu ni kusema amina, kuikubali jinsi ilivyo, kwa sababu si wewe umesema, si wewe umejiahidi, lakini anayesema ni Mungu. Na kama Mungu ndio amesema, Biblia inasema yeye yuko nyuma ya neno lake, anaifuatilia kusudi aitimize. Akisema utapata shamba, anaifuatilia. Akisema utaenda Marekani, anaifuatilia. Akisema atakubariki, anaifuatilia. Akisema atakuinua, anaifuatilia. Akisema utapata watoto, yeye kama yeye, si wewe, si jukumu lako, si kazi yako. Yako ni kuikubali ile neno vile ilivyo, bila kuichuja, bila kuifanyia mahesabu, bila kuifikiria itakuwa kuwa namna gani. Tatizo ya Naamani hapa kutokukubali hiyo neno, alikuwa anajaribu kupiga mahesabu, akaangalia mto Yordani vile iliyo mchafu. Nilikwambia mto Yordani na matope, kwa hiyo na pema yake ni machafu. Sasa anaangalia anaokoma, sasa aende tena kuongezewa maji machafu.
Lakini kitu Naamani hakuwa anajua, atapojitupa kule kwa maji, si maji ya mto Yordani itamponya. Hapana, si mto Yordani itamponya. Atapokuwa nazama, Mungu atafata neno lake kulitimiza kwa maisha yake. Biblia inasema Naamani akatoka na hasira, lakini wakiwa njiani, Biblia inasema watumishi wake wakamwambia, bosi, kama huyu mtu wa Mungu angekwambia mambo magumu. Na ndio maana kwa sasa watu wanataka kusikia mambo magumu, ndio wanafikiri Mungu iko. Lakini acha nikwambie na niendelee kueleza, Mungu apatikane kwa mambo magumu. Mungu anapatikana kwa mambo rahisi. Mungu haiko complicated, shetani ndio iko complicated. Mambo ya Mungu iko very very simple. Na aliposhawishiwa na watumishi wake, wanamshawishi nini? Akubali hiyo neno ya Mungu, afanye sawasawa na hiyo neno ya Mungu. Sasa kuna mara mingi kuna watu wanasikia neno ya Mungu lakini hawaikubali. Kuna watu wanasikia neno ya Mungu hawafanye sawasawa na hiyo neno vile nasema. Wakamwambia bosi, kama huyu mtu angekuambia mambo magumu, si ungefanya? Angekwambia urukeruke mara 600, si ungefanya? Na ndio kwa watu wa shetani wakwambia atatoa nguo usiku yote, anaifanya saa 6 usiku. Na sasa kama amekuambia mambo simple peke yake, wewe ujitupe mara 7 na kisha ngozi yako itarudia kama mtoto. Fanya tu vile hiyo neno ya Mungu inasema. Biblia inasema mkiwa najua nyote matokeo. Naamani alipojitupa mara 7, na ningependa kukuambia sio mto Yordani, kwa sababu watu wamebatizwa kwa mto Yordani ni wengi. Kama ni mto Yordani ilikuwa inaponya watu, kwa hiyo wote waliokuwa wanabatizwa kwa mto Yordani, waliokuwa wakoma wangepona, waliokuwa matasa wangezaa, waliokuwa na shida wangepata jibu. Lakini watu wamebatizwa kwa mto Yordani wengi na shida zao zikibaki pale pale. Kwa hivyo sio mto Yordani ilikuwa kitu, lakini iliyokuwa kitu ni ile neno ya Mungu. Mungu alisema kupitia kinywa ya nabii Elisha kwamba ujitupe katika mto Yordani mara 7. Na nakwambia 7 ina maana 7. Ukamilifu wa Mungu ndio maana yake ya kwanza kubwa. Kwa hivyo ujitupe mara 7 na ukoma wako utaishi. Alipojitupa mara ya kwanza, alipojitupa mara ya pili, alipojitupa mara ya 6, Mungu akafata neno yake. Kwa hiyo Roho wa Mungu alipoingia mara ya 7 ndani ya maji, Roho wa Mungu ikenda kutakasa mwili mzima ya Naamani, na alipotoka akawa msafi. Ushauri wangu iko hivi. Namba 1, ningekushawishi sana uwe mtu unatamani kusikiliza neno ya Mungu. Hiyo ni nzuri. Lakini namba 2, ningekushawishi uikubali neno ya Mungu jinsi ilivyo, kwa sababu si wewe utafanya, ni Mungu atafanya. Namba 3, ningekushawishi ufanye sawasawa na vile neno ya Mungu inasema. Ikwambia imba, imba. Ikwambia omba, omba. Ikwambia funga, funga. Ikwambia toa, toa. Fanya tu, usifanyie mahesabu, fanya kulingana na vile neno ya Mungu inasema. Uikubali neno ya Mungu vile umeipokea. Kwa sababu kuna neno lingine ya Mungu wewe ni kukubali tu, hauna chochote utafanya, ni Mungu atafanya. Na kuna neno lingine ya Mungu unapoisikia lazima ufanye sawa sawa na hiyo neno vile nasema, na baadaye upate kupata matokeo. Sasa watu wa Betania walisikiliza, ni watu walikuwa wanatamani kusikiliza neno ya Mungu. Na ndio Biblia inasema Mariamu akakaa chini ya miguu ya Yesu kusikiliza neno ya Mungu. Chochote Kristo alikuwa anakisema kwake, alikuwa anasema amina. Na chochote kile Kristo pia alikuwa anasema kinahitajia kufanyiwa kazi. Kwa sababu kuna neno ya Mungu yenye mtu hahitaji kuifanyia kazi, Mungu peke yake ndio ataifanyia kazi. Na kuna neno ya Mungu yenye Mungu anasema lazima mtu apate kuifanyia kazi, na kazi inafanyika. Ukoma wa Naamani Ukaisha kupitia neno ya Mungu. Ndio Biblia inasema heri maskini wa roho, heri watu wanaotamani kusikiliza neno ya Mungu, ufalme wa Mungu ni wao. Kwa hivyo Naamani akapata matibabu ya ukoma katika hospitali kuu ya mbinguni. Hospitali ya dunia haina tiba, madaktari wa dunia hawana tiba ya magonjwa ya ukoma, lakini hospitali ya mbinguni ina tiba ya magonjwa ya ukoma. Lakini kusudi huyo apate kupata hiyo tiba, ilihitaji akubali lile neno vile lilisema, enda kujitupa. Kama wangemwambia funga macho asubuhi mpaka jioni, yake ilikuwa ni kufunga macho asubuhi mpaka jioni, na baadaye jioni apate kuona. Hiyo ni katika Agano la Kale. Na ndio maana watu wa Betania, kwa kuwa rafiki wa Yesu, kwa sababu lazima kama mtu yuko rafiki yako utalazimika kuamini maneno yake. Basi hauwezi kutembea na mtu mwenye haukubali maneno yake, hamtaenda mahali popote. Kama tuko marafiki, nikakwambia nitakuja saa 5, utakubaliana nayo hata hali iwe nzuri isiwe nzuri, unaamini tu fulani kwa sababu ni rafiki atakuja. Kama niko rafiki yako nikakwambia tafanya hiki tafanya hiki, utakubaliana nao. Sasa tukiwa marafiki, mimi sikubali maneno yako na wewe ukubali maneno yako, hiyo urafiki wetu hautaenda mahali popote. Urafiki inaenda na kujengwa katika kitu inaitwa kwa Kiingereza inaitwa trust, kuaminiana. Na hiyo trust inatokana kuaminiana katika maneno na katika vitendo. Sasa Martha, Mariamu na Lazaro walikuwa marafiki, wana trust, wanaamini maneno yote Yesu anaongea. Na sisi kama tunataka kuwa marafiki ya Yesu, tunahitaji kutrust, kwa sababu sio sisi tutafanya, ni yule alisema yale maneno ndio ataifanya katika maisha yetu. Lakini namba 2, tukasema maana ya Betania tunasema ni nyumba ya maskini, na tukasema maskini anakosa chakula na maskini anakosa mavazi, na tukapata tafsiri ya mavazi katika kitabu ya Ufunuo sura yake ya 19 mlango wake wa 7 mpaka wa 9. Biblia inasema tufurahi na tushangilie. Kwa nini tufurahi na kwa nini tushangilie wakati kuna mambo kwa maisha yetu haiendi vizuri? Inawezekana kazi haiendi vizuri, inawezekana ndoa haiendi vizuri, inawezekana utumishi haiendi vizuri, inaweza kuwezekana afya haiendi vizuri, lakini Biblia inasema tufurahi na tushangilie. Why? Biblia inasema kwa sababu harusi ya mwana kondoo imekuja na bibi harusi amejiweka tayari. Na Biblia inasema na huyu bibi harusi alipojiweka tayari amepewa kitani, kusema vazi, amepewa vazi safi. Na Biblia inasema yale mavazi ni matendo mema ya watakatifu. Kwa hiyo maskini wa roho ni mtu mwenye anatamani kila wakati kusikia neno ya Mungu. Na ukisikia neno ya Mungu, ukifanya sawasawa na neno ya Mungu, maisha yako ina change. Maana na maana ukoma wake ulipona. Nikakupatia katika Agano Jipya, tuseme tu katika Agano la Kale, Petro alienda kufanya kazi usiku mzima, na alipotumika akavua samaki akupata. Kufanya kazi usiku ni kusema kufanya shughuli yote kinyume na taratibu ya neno ya Mungu. Kuna watu wanafanya biashara lakini naye haifuati neno ya Mungu. Kuna watu wanafanya kazi haifuati neno ya Mungu. Kuna watu wako kwa ndoa haifuati neno ya Mungu. Na alipotumika usiku mzima, Biblia inasema Petro hakupata kitu chochote. Na asubuhi Yesu akatokea. Na Yesu alipoingia ndani ya chombo ya Petro akaanza kufundisha. Na alipofundisha akajua Petro amesikia neno. Tiba ya kwanza, kitu ya kwanza inaweza kusababisha maisha ya mtu kubadilika na kupata kila kitu ni mtu kusogelea, kusikiliza neno ya Mungu, kulikubali lile jini liso, na namba 2 kufanya sawasawa na vile lile neno linasema. Na baada ya Yesu kufundisha akajua Petro amesikia neno. Yesu akamwambia Petro, Simoni, ingia ndani ya chombo yako, ingiza nyavu, enda katikati ya bahari, na utupe na utapata samaki wengi. Kitaalamu samaki walikuwa wanapatikana wengi usiku kuliko mchana. Kitaalamu Simoni anajua samaki wanapatikana pembeni, anajua kila mahali. Lakini Simoni akamwambia Yesu, Bwana mkubwa, tumetumika usiku mzima hatukupata, lakini kwa neno lako, kwa sababu kitaalamu inakataa, experience imekataa, vile tunajua imekataa, lakini kwa neno lako. Akalikubali lile neno jinsi lilivyo bila kulifanyia mahesabu. Simoni akaenda kutupa nyavu. Unisikilize vizuri, si kwamba pale katikati ya maji ndio kulikuwa samaki mingi, si kwamba mchana ndio samaki inapatikana mingi. Alipotupa nyavu, kwa sababu Mungu iko nyuma ya neno yake, unalipolikubali hiyo neno jinsi ilivyo, kwa sababu Mungu iko nyuma ya neno yake, Mungu anatuma Roho wake akaenda kukusanya masamaki kutoka kila sehemu na kuiweka pale. Simoni ameitupia samaki wakubwa 132 wakapatikana. Biblia inasema hata mpaka wakashindwa kuvuta nyavu. Sasa kitu gani ilisababisha kutoka umaskini na kwenda utajiri katika maisha ya Simoni? Ni lile kulikubali tu neno vile lilivyo, kwa experience, maisha, reality, mambo alikuwa haifanane na kile Yesu amemwambia, lakini akamwambia Bwana mkubwa, kwa neno lako. Na inawezekana umejaribu vitu mingi, inawezekana umefanya vitu mingi, but this time ningependa kwa kila kitu kwa maisha yako ifanye sawasawa na neno la Mungu, kwa sababu Mungu iko nyuma kwa ajili ya kutimiza neno lake, kwa sababu Biblia inasema Mungu si mtu kwa kusema uongo, wala mwana wa mtu kuweza kudanganya. Biblia inasema mahali pote Yesu alipita, watu walikuwa wanamwambia Bwana, sema neno moja tu na mtumishi wako atapona. Neno moja ya Mungu inaweza kuponya ndoa yako. Neno moja ya Mungu inaweza kuponya magonjwa yako. Neno moja ya Mungu inaweza kuponya utumishi wako. Neno moja ya Mungu inaweza ikaponya kampuni yako, lakini itapona tu kama ukalikubali na kulipokea jinsi ilivyo bila kuichuja. Namba 2, na kama ni neno ya kufanyia kazi, ufanye sawasawa na vile lile neno linakwambia. Neno lilimwambia Petro atupe nyavu na atapata samaki wengi, na Petro akatupa nyavu akapata samaki wengi. Neno lilimwambia Naamani ajitupe katika Yordani mara 7 na ukoma wake utapata kupona, na akajitupa mara 7 na matokeo yake ukoma yake ikapata kupona. Sasa tena pointi ya pili nasema sasa, maskini wa roho ana sifa mbili. Ni mtu anakosa chakula ya kiroho, anataka chakula ya kiroho kila wakati, lakini pia ni mtu anayefanya matendo mema, ndio mavazi ya kiroho. Na hii sifa yote, nakwambia rafiki wa Yesu ana sifa tatu. Na hii sifa yote tatu, familia ya Lazaro, Martha na Mariamu walikuwa na hiyo sifa tatu. Ni watu walitamani kusikia neno ya Mungu, ni watu walifanya sawasawa na neno ya Mungu. Lakini namba 2, hawakuishi hapo. Ni watu walikuwa na mavazi ya kiroho, ni watu walikuwa na matendo mema. Acha nijaribu kukuonesha kuna vitu vingine tunavipata kwa kuamini neno ya Mungu, lakini kuna vitu vingine, unisikilize vizuri, ukijaribu kuiangalia na macho yako inashinda kiwango ya imani yako. Hata ufundishwe namna gani, hata uhubiriwe namna gani, hata uambiwe namna, lakini unaona hiyo tatizo ni kubwa na inakuzidi. Basi kwa hiyo Jumamosi ijayo, kwa sababu nataka kufundisha watu wengine, leo nilisema nitakuwa na dakika 30 peke yake. Jumamosi ijayo tutakuja kuongelea kuhusu mavazi ya kiroho, matendo mema. Kwa hivyo tukiwa watu tunasikia neno ya Mungu na kuiamini, nakwambia impossible itageuka kuwa possible, kisiwezekana kitageuka kuwezekana, umaskini itatoka kuwa mtu tajiri, kuwa mgonjwa utatoka mtu kupona. Lakini next Saturday Tutakuja kuongelea sasa kuhusu mavazi ya kiroho, wale wote waliofanya matendo mema, Agano la Kale na Agano Jipya, nini ilitokea? Kisha next Saturday kwa Yesu. Basi inua mkono wako, ninataka kwenda kuomba na wewe. Inawezekana kuna vitu iko impossible au kuwa naamini, lakini napenda from today vile umesikia hii neno uipokee na kuikubali jinsi ninasema. Baba, ninatangaza uponyaji. Baba, wale wote walio na matatizo ya magonjwa ya kimwili, Baba, ninaomba wapone. Wale wote wana matatizo ya magonjwa ya kimaisha, Baba, ninaomba waponye. Wale wote wana matatizo ya magonjwa ya kifamilia, Bwana, ninaomba waponye. Wale wote wana matatizo ya magonjwa ya kiroho, Bwana, ninaomba waponye, uwaguse, uwabadilishe, uwakomboe kila uongo na kazi yote ya shetani. Neno lako linasema tutaombea wagonjwa, tutaombea wenye shida, nao watapata kupona. Ninaamini umeponya watu wako, umewagusa. Next Saturday tutakuwa na ushuhuda kupitia jina lako Yesu Kristo. Tunaomba na kuamini, amen. Nitasema leo tu, niko nafundisha mara tatu, na ndio maana nimejizuia. Nilisema nitaongea leo karibu dakika 40, kwa sababu nataka kufundisha tena hapa mchana na nafundisha jioni, lakini kipindi yetu ya Mkate wa Uzima sasa inaendelea kila Saturday, every Saturday. Na next Saturday tutakuwa na muda mwingi, tutakuwa naongea 1 hour and a half, ni saa 1:30, na tunaomba mwalike watu wengi kusudi hii neno isiishie kwako peke yako, lakini iwe baraka kwa watu wengine. Na wale watu mnaleta watu, tungeomba namba zao za simu, wale wamekubali kujiunga na sisi, mtutumia tuwaeke kwa group na tuwe na group kubwa itakayokuwa baraka. Mungu wa amani, Mungu wa baraka awabariki na muwe na mchana mwema. Amen.